Maroho ya kifamilia ndiyo maroho huwa yanaletea watu ndoto za kule familia kule wametoka. Anytime unaona unaota ndoto za mahali umetoka, it's not more about the dream. The message is not more about the dream. The message is more about ancestral spirit.
Aha.
Amen.
Amen.
Unapoota na kule umetoka, alafu inakuwa inajirudia sana, ama unaota na watu waliokufa wa kifamilia. The dream is not more important than understanding the spirit.
Ah.
Amen.
Amen.
Unanipata? Lakini unaposhindia kuota ndoto za mahali umetoka, mahali umezaliwa, unaambiwa ya kwamba maroho ya kwenu yanakufuata, yanakufuata ya kuangalie, ama kuna mtu wa kwenu ameyafanyisha kazi yale maroho ya kuinukie.
Mm. Aha.
Amen.
Amen.
Nisikize vizuri, mtu wa Mungu. Do you know, wakati mtu wa kwenu anaenda kukuroga, awe ni ndugu yako, awe ni nani kwenu, anatumianga maroho ya kwenu.
Mm.
Akienda kwa mganga, mganga atafanya kitu kinaitwa kwa usia.
Aha. Ah.
Atachunguza maroho ya kwenu, ataita maroho ya kwenu, ataikumbusha kazi yake.
Aha. Mm.
Sielewi kama unanipata leo.
Amen. Yes.
Dada yako, ndugu yako akitaka kukufunga, naende kwa mganga. Mganga hatatumia roho ingine kutoka mahali pengine, atapigia maroho ya kwenu simu, yale maroho ambao ni ya familia ya kwenu, yaliletwa kwenu na wazazi wako na grandfather yako.
Aha. Mm. Aha.
Alienda kuchukua majini, imekatalia hapo.
Aha.
Alienda kuleta mganga atibu nyumba, imekatalia hapo.
Aha.
Aendie kuleta ebingo, maroho imekatalia pale. So mtu akienda kwa mganga, nisikize vizuri, tikisa jirani yako mwambie sikiza pasa vizuri, ujue ni Mkamba. Sikiza huyu pasa ni Mkamba.
Sikiza huyu pasa ni Mkamba.
Amen.
Amen.
Mchawi anapoenda kukuroga ama mtu wa kwenu, awe ni auntie, awe ni uncle, awe ni cousin, awe ni mtu wa kifamilia, akienda kwa mganga, mganga ataita maroho ya kwenu, ataikumbusha kazi yao, ataiambia mliambiwa mfinyilie watu wa aina hii, mliambiwa mfunge watu wa aina hii.
Aha. Mm.
Na ndio unaona deliverance 95%. Unafungua huyu ni ango amemfunga, fungua huyu ni auntie, mpaka unashindwa nini kinatukula.
Aha.
Amen.
Amen.
Unafungua huyu ni sister yake amemfunga. Uliona tulifungua sister last Sunday. Last Sunday. Kuna sister tulifungua hapa.
Yes.
Amerogwa na sister mwenzake. Sister mwenzake, mtu wa kifamilia. Amen.
Amen.
Sasa anapoenda kuroga yule mtu, mganga anachunguzanga kwenu. Anakuitia maroho ya kwenu. Anaiambia huyu mtu namuona huyu amegeuka sheria za kwenu, ameokoka na kwenu hamstahili kuokoka. Anatumikia Mungu kanisani na hamstahili kutumikia. Huyu amesomesha mtoto mpaka chuo kikuu na hamstahili kusomesha.
Aha.
So piganeni na yeye.
Mm.
Ndio maana tukiikamata hapa unasikia ikisema ni anti.
Aha.
Inua mkono wako sema maroho ya kwetu.
Maroho ya kwetu.
Mtanielewa siku ya leo.
Mtanielewa siku ya leo.
Mtatoka na mizizi leo.
Mtatoka na mizizi.
Sema mashetani ya kwetu.
Mashetani ya kwetu.
Unangojea nini?
Munangojea